Na khilaf katika masaili ya ijtihad. Na kawaida wanazuoni wana kaida ambayo inajulikana baina yao au kati yao, wanasema la inkara fi masaili alijtihadiyya au fi masaili alijtihad. Hakuna inkari, hakuna kukosoana, hakuna kutiana ila au doa au kutelezeshana katika masaili ya ijtihad. Masaili ya ijtihad ni masaili ambayo yanaweza kuwa na nadhar, yanakubali nadhari ndani yake, mitazamo miwili. Pana hadithi ambayo wewe umeielewa hivi, huyu ameelewa vile, na ufahamu huu unakubalika na ufahamu huu unakubalika. Pana hadithi ambayo mwanachuoni huyu ameisahihisha na huyu amesema kwamba la, hii ni dhaifu. Hii khilaf inaitwa khilaf saigh, sababu huyu ameegemea dalili ambayo kwake ni sahihi, huyu ameegemea dalili nyingine ambayo anasema la, hakuna, au ile dalili kwake si sahihi. Hadha yusama khilaf saigh kwa sababu lahu wajhun min an-nadhari la yunkar, la yunkar fi masaili al-ijtihad. Kwa nafsi ya wanazuoni. Soma kwa mfano Majmuu al-Fatawa ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah juzuu ya 30 kurasa safha nambari 80, asema la yunkar fi masaili al-ijtihad bil yadi, huwezi kupinga au kukanusha au kuleta inkar katika masaili yote ya ijtihad, masaili ambayo kuna nasi au inatumika ndani yake fahamu au qiyas, huyu akafahamu hivi, huyu akafahamu hivi. Huwezi kuja kumkosoa mwenzio katika masala haya, ni masala ya ijtihad. Walaysa li ahadin an yulzima an-nasa ala qawli yattabi'uhu, wala hakuna mtu ana haki ya kuwalazimisha watu juu ya kauli, ni lazima wafuate kauli fulani. Maneno yake Ibn Taymiyyah. Walaysa li ahad, wala hakuna mtu mwenye haki akadai ya kwamba lazima watu wafuate kauli hii fulani. Masaili ya ijtihad. Faman tabayyana lahu sihhata ahadi alqawlaini, yule ambaye kwake itabaini usahihi wa mojawapo wa kauli mbili, basi aifuate ile kauli ambayo imedalili imesihi. Yatakallam fiha bilhujaj alilmiya, basi nazungumze katika masala hayo kwa hoja za kielimu. Yule ambaye kwake imedhihiri usahihi wa mojawapo wa kauli hizo mbili ambazo zote mbili za kubalika, basi na azungumze kwa mujibu wa hoja za kielimu, azungumze. Waman kana min ahli at-taqlid, ama yule ambaye yeye hana vifaa vya kuweza kutambua ipi ni sawa ipi si sawa, labda yuasoma tu anukulu, pengine wewe ukasoma kwa nukulu, lakini hukujua hii kauli mashikilio yake ni yapi, na hii kauli mashikilio yake ni wapi, hii kauli imetoka wapi, hii kauli imetoka wapi, masala haya yanazunguka juu ya nini, na yako wapi manatul hukmi, iko wapi illatul hukmi, na mengineo na mengineo. Basi wewe min ahli taklidi, wewe ni mtu wa kufuata. Sasa ikiwa ni mtu wa kufuata, unaweza kufuata yoyote katika kauli hizi mbili. Wala yunkar ala man ittabaa ahad alqawlaini, wala huwezi ukakosoa au ukampinga yoyote ambaye amefuata mojawapo wa kauli hizi mbili za ijtihadi. Kwa maana ya kwamba khilaf katika sheria, katika dini yote kwa jumla, hazitoki katika vigawanyo hivi viwili, ima ni khilaf au ikhtilaf saigh inayokubalika, lahu wajhu min an-nadhari, kwa sababu nyingi tumewatajeni baadhi ya sababu. Saa nyingine kuna hadithi ambazo dhahiri yake zinagongana. Hadithi hii inasema hivi, inasema ukishatawadha unaruhusiwa kugusa farji yako au nafsi yako unaweza kuigusa farji, yani unaweza kuigusa baada ya kutawadha, kwa sababu ni sehemu tu ya mwili wako. Na hadithi nyingine yasema baada ya kutawadha huwezi kugusa. Man massa dhakarahu falyatawadda, mwenye kugusa farji yake, uchi wake baada ya kutawadha na arudi atawadhe, atakuwa ametanguka udhu. Sasa kuna wanazuoni ambao wameshikilia hadithi hii, wengine wameshikilia hadithi hii, na wengine nao wakajaribu kuchanganya hizi hadithi mbili. Wakasema hizi hadithi mbili maana yake ni kwamba anayegusa kwa shahwa atakuwa ametangua udhu, lakini kama umegusa bila shahwa hujatangua udhu.
Na yule ambaye amesema unatanguka udhu moja kwa moja ni ijtihadi. Yule ambaye amesema hutanguki na udhu kabisa ni ijtihadi. La yunkar, hakuna kukosoa. Sasa huwezi kuja kusema huyu kateleza, ngoja nimsahihishe, amesema maneno haya ameteleza. Ameteleza vipi? Sasa ameteleza au ni kwamba wewe hujafahamu tofauti ya masail alijtihad allati yaqa'u fiha alinkar na masail ambayo sio ya ijtihadi, ambayo ndio ndani yake kuna kuweko na inkari. Aliyeteleza ni upi? Sasa wakukosolewa ni upi? Ni yule aliyezungumza fi masail alijtihad, ambaye kama itakuwa kwake, kama qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kama ikiwa kwake ameona dalili, fatabayyana lahu sihhata ahadi alqawlaini, usahihi wa moja ya kauli mbili, amepekua, amepekua, amesoma, amefanya bahthi, akajua kwamba kauli hii ndio sahihi, akaifuata. Na yule ambaye hakuwa na vifaa vya kupekua akawa min ahli taklidi, naye afuate kwa taklidi kauli ya yule yote anayesema afuate, lahu dhalik, wala naye pia huyo hakosolewi. Masaili ya kilimo ni masaili mazito ikhwani, la yatakallamu fiha ayu insan, hazungumzii katika masala ya kilimo mtu yoyote, kwa sababu kuna vipimo vya kilimo. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah si peke yake katika masala haya, bali hata Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen kaeleza katika marejeo mengi, katika Liqa al-Bab al-Maftuh akaeleza haya masaili mengi ya ijtihadi ikhwani, mengi mno. Hata haya masala ya mwezi tulionayo ni masaili ya ijtihadi. Wanaosema kullu likulli baladin ru'ya na wanaosema ar-ru'ya wahida muttahida, huko kuna dalili, huko kuna dalili. Hawa wamefahamu dalili hivi na hawa wamefahamu dalili hivi. Hadi masaili ijtihadia. Maana yake ni kwamba watu waende wakapigane mieleka, watu waende wakakosoane, wabebeane chuki, kalla. Sasa panapofika hapo, maana yake ni kwamba ila na shida iko kwetu sisi, si katika ilmu. Ila iko kwetu sisi, si katika ilmu. Almutanabbi Ashairi asema wa kam aibin qawlan sahihan wa afatuhu min alfahmi saqimi. Wa kam aiban qawlan sahihan wa afatuhu min alfahmi as-saqimi, au qad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ramadi wa yunkiru al-famu ta'ma al-ma'i min saqami.